KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Oi!
Oyo. Kwema kwema.
Mnasemaje?
Bwana, mmemuona Dube?
Fresh. Dube. Atusema vipi?
Mtangazaji, leo nakupa maswali wewe, sio mimi, wewe kunipa mimi. Unamuona Dube? Jamani, ni nani?
Dube!
Ni nani?
Dube!
Anaitwa mfalme.
Naam.
Yule ndo mfalme. Katika kazi za kifalme lazima mfalme aoneshe ufalme wake. Leo hii hakuna mtu asiyejua kama mfalme amefanya vitu hapa. Yule ndio Dube wa Kijerumani.
Nini tena? Umestaki?
Goli moja, watoto 12.
Pengine mchezo leo ulikuwa rahisi upande gani kwa upande wa Young Africans tofauti na ambavyo ilikuwa inazungumzwa kuelekea mchezo?
Hakuna urahisi wote isipokuwa tulikuwa tuna nia, tuna sababu na ndio tumepata ushindi, na kama tungekuwa pengine bahati imekuwa upande wetu kipindi cha kwanza tulikuwa tunamaliza ile game kwa magoli mengi, lakini mwisho wa siku hii michuano inahitaji ushindi tu. Umeelewa? Unatakiwa upate pointi 3. Hayo mengine tuyaache, mechi imeshakwisha. Sisi mashabiki wa Yanga tunafurahia tu. Haijakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu sana kwa sababu timu tuliyocheza nayo nadhani wenyewe mmeona, lakini tulikuwa tumejidhatiti kwa sababu ya kupata ushindi. Hii kama tulivyowaambia ni bonus. Sisi malengo yetu ya kuingia group stage yashatimia. Sasa hii ni bonus. Tumeonyesha namna gani tunaweza tukacheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani na tukapata ushindi na kucheza mpira safi. Maanake wana Yanga walikuwa wanataka mpira mzuri. Leo mpira mzuri na ushindi. Yes.
Kwa kuendea bonus sasa ambayo mmeizungumza kwamba malengo yameshatimia, performance hii ya leo mnaona mnaenda kutimiza bonus ya kuvuka zaidi ya hapa?
Sisi tunaangalia ushindi kwanza. Yaani hatutaki tucheze vizuri, lakini leo maanake bonus juu ya bonus. Yaani tuko ndani ya bonus na bado mashabiki wamepata bonus ya kuona mpira mzuri. Tumecheza kwa kasi, kiufundi. Yaani mechi ilikuwa kwetu sisi. Muda wote walikuwa unaona wamebaki nyuma. Na ile ndio kosa ambao wamelifanya. Tunaamini mechi zinazokuja nyingine, yani tunaamini pointi 9 za uhakika kwenye hapa Guantanamo tunazipata.
Yes. Mimi labda niwaambie kitu kimoja tu. Walikuwa wanasema kwamba Yanga yupo kwenye timu ngumu, yani kundi gumu. Katika hilo kundi gumu, timu ya kwanza ni ngumu ni Young Africans. Hakuna kitu kingine. Kwa hiyo sisi mmeona kwamba Young Africans ndio kundi gumu na Yanga ndio bora zaidi. Mpira umechezwa, magoli yameingia. Goli moja la kiume limeonekana. Watu wametulia, tumeshangilia, tunasikia raha. Bila Dumbia, bila nani, watu tunarudi. Sasa hii tunakwambiaje, hii sio Guantanamo tu. Hii bali ni moto, makaa ya moto yanapatikana hapa. Amani yanapatikana makaa ya moto. Na sisi Young Africans tunavyosema kwamba Yanga ipo sehemu zote. Hapa sasa sio klabu bingwa tu, hata ligi tutakuja hapa Amani kwa sababu sehemu imetulia, watu wazuri, binadamu wako vizuri kabisa. Matokeo yanapatikana. Sasa tunataka nini? Sasa kucheza Mwanza kule kwenye uwanja wa Kamtimbe Kamtimbe na hapa Amani, si bora tubaki hapa Amani? Kwa hiyo sisi hapa ndio uwanja wa nyumbani. Huu ndio uwanja wa nyumbani. Hatutotoka tena hapa. Saluti mzee.
Nafasi nyingi zimetengenezwa lakini imeonekana imetumika nafasi moja tu. Pengine kuelekea mchezo wa marudiano, nini ambacho kinatakiwa kiboreshwe kwenye kikosi?
Hakuna marudiano. Hii michuano ni ya pointi, hakuna sasa swala la marudiano.
Pointi. Tuna pointi 3.
Nimekwambiaje? Pointi 3 tunazo hapa. Pointi zote, yani mechi zote tutakazocheza hapa tuna uhakika kwamba tuna pointi 9. Ukiwa na pointi 9 maana yake umejihakikishia nafasi ya kushiriki, yani kuingia kwenye robo. Kwa hiyo sisi hatuangalii marudiano, tunaangalia atakayekuja hapa tunamfunga tupate pointi 9. Tukipata pointi 9 sisi tuna uhakika wa kuwa aidha kwenye nafasi ya kwanza au ya pili, kwa sababu timu zinaenda mbili tu. Yes.
Sawa, shukrani, kila la heri.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.